Nilikaa na ile album imemaliziwa kurekodiwa mwaka 94, lakini ilikuja kutoka mwaka 95 kwa sababu ilikuwa hamna namna ya kuuza mziki, hamna namna, hamna channel za kuuza, hamna, sio mtu, hamna mtu anataka mziki wa rap. Yani unamuuzia nani kitu ambacho watu hawakijui? Unamuuzia nani uhuni? Unataka kuuza uhuni? Lakini I never gave up, sikukata tamaa, nilipambana kuhakikisha mziki wangu unafika sokoni kwa watu. Nikakutana na wadau walionisaidia kupeleka, lakini zaidi mimi mwenyewe nilikuwa nabeba mziki wangu, tepu zangu, wakati tunauza cassette. Sijui wangapi mmeshawahi kusikiza cassette hapa. I'm not sure. Nikapambana, nilikuwa nabeba mziki wangu kwenye briefcase, naenda Coco Beach na natandika kimati, napanga tepu zangu, natafuta kiti, nakaa, nauza tepu zangu mimi mwenyewe. Kila weekend nilikuwa naenda pale Coco Beach kuuza tepu zangu. Mziki wangu ukatambaa, ukasikika. Kusikika sasa, watu wakaanza kuduplicate. Mziki wangu ukawa all over Arusha, wapi, wapi, kila mahali, nchi nzima unasambaa mziki wangu mpaka Malawi, wapi. Nikaanza kugombana na watu, unaenda dukani unagombana na mtu, kwa nini unauza mziki wangu? Sheria za copyright hamna, unamshtaki kwa kosa gani? Unakuta mtu anauza tepu zako, unamkamata, unaenda polisi pale Msimbazi, afande anakuambia twende kwa OCCID, jambo lako ni zito. Unafika kule OCCID anakuambia sasa, Sugu, nyinyi bwana, hebu komaeni na masuala ya sheria za copyright, kwa sababu huyu hata tukimkamata hatuna kifungu cha sheria cha kumshtaki, itakuwa ni uhangaika tu, komaeni. Kwa hiyo mmoja wa watu walioniingiza mimi kwenye harakati za kupambania haki za wasanii ni polisi, OCCID wa pale Msimbazi. Baadaye nikaja kwenye.